Bara'atun min Allahi wa rasulih ila alladhina ahadtum min almushrikin fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa'lamu annakum ghayru mu'jizillah wa anna Allaha mukhzil kafirin. Wa adhanun min Allahi wa rasulihi ila an-nasi yawmal hajjil akbar anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu fa in tubtum fahuwa khairun lakum wa in tawallaytum fa'lamu annakum ghayru mu'jizillah wa bashshiril ladhina kafaru bi'adhabin alim. Illa alladhina ahadtum minal mushrikina thumma lam yanqusukum shay'an wa lam yudhahiru alaykum ahada fa'atimu ilayhim ahdahum ila muddatihim inna Allaha yuhibbul muttaqin. Tulimaliza sura ya 8, Suratul Anfal, na tunaanza sura ya 9, Suratul Tauba. Kwa muhtasari iko kama ifuatavyo. Hadhihi suratul karima, sura hii tukufu, mina suwari almadaniya, ni miongoni mwa sura zilizoteremshwa Madina. Allati tuni bijanibi tashri'i, maudhui zilizomo kwenye sura hii ziko kwenye upande wa kuwawekea jamii ya Kiislamu sharia. Wa hiya min awakhiri ma nazala ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sura hii ni miongoni mwa sura za mwisho mwisho alizoteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqad rawa al-Bukhari an al-Barra ibn Azib, amesimulia hadithi Imam Bukhari iliyotokana na sahaba al-Barra ibn Azib. Barra ibn Azib amesema anna akhira suratin nazalat suratu Bara'atin, sura ya mwisho kushuka kwa Mtume ni suratu Baraa. Waraha al-Hafidh ibn Kathiri na warawa al-Hafidh ibn Kathiri, na amesimulia hadithi al-Hafidh ibn Kathiri al-Asqalani anna awwala hadhihi sura, aya za mwanzo za sura hii, nazalat ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, alishushiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam inda marji'ihi min ghazwati Tabuk, wakati anarudi kwenye vita vya Tabuk, anatoka Tabuk kuelekea Madina, ndo aya za mwanzo zilishuka zikampa maagizo kama yalivyo. Wabaatha Aba Bakrin as-Siddiq amiran ala al-hujaji tilka sana. Baada ya Mtume kuteremshiwa aya hizi, akamteua Abu Bakar as-Siddiq awe ni kiongozi wa hija mwaka huo, awaongoze mahujaji. Liyuqima linnasi manasikahum, dhamana hii kapewa ili akawasimamie watu katika kuwaelekeza namna ya kufanya ibada zao. Falamma qafala, Abu Bakari alipoondoka na timu ya mahujaji, atba'ahu bi Ali ibn Abi Talib, Mtume akamtuma mjumbe mwingine Ali ibn Abi Talib, liyakuna mubalighan an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Jukumu la Ali ni kwenda kuufikisha ujumbe uliomo kwenye sura hii kwa wakuu wa Maka kutoka kwa Mtume. Mtume kamtuma mjumbe wake Ali akamfikishie ujumbe aliopewa yeye kwenye sura hii hiyo, akutangaza baraa. Ma fiha min al-ahkami, awasomee watu kule Maka yaliyomo kwenye sura hii katika hukumu ambazo ni maamuzi ya Allah, waelewe watu kwamba haya Allah kaamua hivi. Nazalat fi sanati tasi'ati min alhijra, sura hii ilishuka Mwaka wa 9 wa Hijra. Mwaka wa 9 wa Hijra ilishuka sura hii. Wahia, na mwaka huo, as-sanatu allati kharaja fiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li ghazwi Rum, ndiyo mwaka ambao Mtume alitayarisha jeshi kubwa akatoka Madina kwenda kupambana na Waroma Wataliano. Washtuhirat baina alghazawati annabawiya, na vita hivi ni mashuhuri katika vita alivyopigana Mtume bighazwati Tabuk. Mashuhuri jina lake vinaitwa Ghazwatu Tabuk, vita vya Tabuk. Tabuk ni miji ya Kiarabu, lakini walikuwa wameitawala Warumi, wanasumbua Wakristo hao, na walikuwa wanafanya vitimbi vingi kwenye jamii changa ya Waislamu. Kwa hiyo Mtume aliunda jeshi kwenda kupambana nao. Wakanat fi harrin shadidin, vita hivi vilitendeka katika kipindi cha jua kali, joto lilikuwa kubwa kupitiliza. Wa safarin baidin, na masafa kutoka Madina mpaka Tabuk ni mbali mno, joto kubwa, halafu masafa marefu. Hina tabati thimaru, na wakati huu matunda ya watu wakulima yalikuwa yameshawiva, watu wamejipanga kuvuna mavuno yao, wakaambiwa hamna cha kuvuna hapa, vita. Mtihani mgumu, yani uache mali uende kwa hala ambako huenda maisha yako yakatoweka. Mtihani ulikuwa. Wa akhlada nnasu ila naimi alhaya, kipindi hiki watu walikuwa wako katika kutunza neema zao za kimaisha, kama msimu wa karafuu hapa kwetu, utamtoa nani sasa aache karafuu zipukutike? Fakanat ibtilaun liimani almu'minin, agizo la vita hivi ilikuwa ni mtihani mkubwa wa kuzijaribu au kuzitahini imani za waumini. Wa mtihanan, na pia ulikuwa ni mtihani mkubwa lisidqihim, wa kupima ukweli wao kama ni waumini kweli. Wa ikhlasihim lidini llahi, na ilikuwa ni mtihani wa kupima ikhlasi ya watu kwenye dini ya Allah. Hawa Waislamu kweli au wanatania? Wanamuamini Allah au wanamdanganya? Allah ndo anavyofanya mitihani yake hivyo, kwenye mazingira ambayo wewe hutegemei, ukaja ukapewa agizo ukaona ni gumu kulitekeleza. Kwa hiyo lako likawa unaliona ni muhimu kuliko linalokuja unaloagizwa. Ndio mitihani ya Allah. Watamyizan bainahum, na agizo la vita hivi ilikuwa ni upambanuzi baina ya waumini, baina ya Waislamu. Tamyizan bainahum wa baina almunafiqin. Jamii ya Waislamu ni pana, ina watu wengi, lakini maagizo kama hili ilikuwa ni mtihani wa kuwapambanua wajulikane waumini kweli ni nani na waliokuwa sio waumini kweli ni nani. Walihadhihi surati alkarima, na kwa mintarafi ya sura hii tukufu, sura hii tukufu hadafani asasiyani, ina maudhui mbili, malengo mawili ya msingi. Sura hii imeletwa ina malengo mawili ya msingi. Ila janibil ahkami al-ukhra, kwa upande wa hukumu za akhera, hukumu za dini, ina maudhui mbili au makusudio mawili. Huma, makusudio yenyewe ni haya. Awalan, la kwanza, bayanu alqanun alislami, ni kubainisha kanuni ya Kiislamu, sharia ya Kiislamu, fi muamalati almushrikin, jinsi gani Waislamu wanaojitegemea watadili na makafiri, wataamiliana na makafiri. Nyinyi mna dola yenu ya Kiislamu, mtaamiliana vipi na dola za makafiri? Hukumu hizo zimo kwenye hii sura. Au kwenye jamii yenu kuna makafiri na hamjaambiwa muwalazimishe wakitaka wasitake au watoke. Wanaweza wakaishi. Nyinyi Waislamu na imani yenu munaamilianaje na makafiri? Wa ahli alkitabi, na watu wa kitabu.
Watu wa kitabu nao wakiukataa Uislamu wanakuwa makafiri, lakini kuna tofauti kidogo baina ya kafiri pagani au mshirikina na kafiri wa kitabu. Ndio maana Allah akawatofautisha. Kwa hiyo Waislamu walifundishwa wakati huu wana dola yao changa na inapigwa vita, kwa kupitia sura hii vipi wataamiliana na makafiri wale ambao ni mapagani au washirikina, na vipi wataamiliana na makafiri wa kitabu na mambo mengine yanayohisi miamala ya kijamii. Hiyo ni moja katika malengo ya sura hii. Thaniyan, lengo la pili, idharun ma kanat alayhi nufusu, yaliyokuja kwenye sura hii yana makusudio ya kudhihirisha yale yaliyokuwemo kwenye nafsi za watu kipindi hicho. Hina mastanfarahum rasulu lighazwi Rum, Mtume ametoa agizo, kahamasisha, kachangisha, kakusanya gharama za kuandaa jeshi la kwenda kupambana na Waroma. Lakini hawa waliohamasishwa kufanya ibada hiyo, kwenye nafsi zao mlikuwa mmefichwa kitu gani kilidhihirishwa kwa mujibu wa sura hii? Amma binisbati alhadafi alawwal, ama kwa mnasaba wa lengo la mwanzo hilo la kuweka kanuni ya Kiislamu katika miamala na makafiri, faqad aradat suratu ila uhudi almushrikin, sura hii imezungumzia kwa upana mikataba baina ya Waislamu na washirikina, zile hati za makubaliano, tunakubaliana hili, tunakubaliana hili, tunakubaliana hili, naita international correspondence. Imeelezea sura hii mikataba kama hiyo. Fawadahat laha haddan, sura hii ikaweka mipaka kwenye mikataba ya aina hiyo. Ndiyo mnakubaliana, lakini nyinyi mmehimizwa kwa upeo wa kuhimizwa muheshimu mikataba, ila wenzenu hawana utamaduni wa kuheshimu mikataba. Sasa wakivunja wao mkataba, nyie mseme mtauenzi tu? Hapana. Zikaja sharia za kufahamisha likitokezea hili kwenye mazingira haya, chukueni hatua hii. Wamanat hajjul mushrikina libaiti llahi alharam. Na pia katika jumla ya matukio yaliyotokea, washirikina wa Maka waliwazuia wale mahujaji, wakawaambia hamruhusiwi mwaka huu kuingia huku nchini kwetu. Kwa hiyo hija, ibada ya kuabudiwa Allah, walizuia washirikina wa Maka kwa madai wao ndo Maka ni yao, wana haki ya kumkubali kuingia wanayemtaka na kumpinga wasiyemtaka. Sasa ni katika jumla ya mambo ya kimataifa yanaitwa. Tumesoma kwenye Suratul Anfali kwamba nyinyi mna eneo lenu na raia wenu, walioko huko msiwarigadi kuwa ni raia wenu, kwa hiyo ni taifa jingine. Kwa mintarafu hiyo ilikuwa lazima Allah aweke utaratibu, awawekee sharia, likitokezea jambo kama hili, nyinyi chukueni hatua hii. Waqata'at alwalayati bainahum wa baina almuslimin. Sura hii kama ile tuliyomaliza, qata'at alwalaya bainahum wa baina almushrikin, imekata mahusiano, mafungamano ya haki za uraia baina ya Waislamu na washirikina walio nje ya himaya yao ya Kiislamu. Kama wako kule sio wenu, mpaka wahame kuja huku. Wa wada'at al-asas, na sura hii ikaweka msingi fi qabuli baqai ahli alkitabi fi aljazirati alarab. Sura hii ikaweka msingi au utaratibu wa kukubali kuwabakisha watu wa kitabu katika Jaziratul Arab. Watakaa hapa wakikubali hivi na hivi na hivi, hawakukubali wakileta fujo watimweni, hawapaswi kukaa hapa.
Wa ibahati taamuli maahum, pia sura hii imeleta maagizo ya kuhalalisha kuamiliana nao. Mnaamiliana nao kibiashara, kifamilia, mathalan watu wameoleana na mambo mengine, lakini imewekwa mipaka na taratibu za miamala na watu hao. Waqad kana baina an-nabii sallallahu alayhi wasallam wal mushrikina uhudun wa mawathiq, na wakati sura hii inashuka Mtume alikuwa ameshasaini mikataba ya makubaliano mingi tu na washirikina wa Maka. Wanakaa mezani, wanajadili jambo, wanasaini mkataba, tunakubaliana hili, tusipigane kwa muda kadhaa, lenu lenu, letu letu, ikitokezea hivi tufanye hivi, wamekubaliana. Kwa hiyo sura imekuja kuzungumzia habari ya mawathiq. Kama kana bainahu wa baina ahli alkitabi uhudun aidan, kama ambavyo Mtume alikuwa na mikataba kama hiyo baina yake na watu wa kitabu pia. Alikuwa na mikataba baina yake na washirikina wale waabudu masanamu, na alikuwa na mikataba baina yake na watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara. Walakina almushrikina, lakini hawa washirikina hawa ndugu zake, naqadul uhuda, wao walikuwa ni wenye tabia ya kutengua zile ahadi, hawaheshimu mikataba. Wataamaru maa alyahudi, na wakafanya njama, vitimbi vya chini kwa chini kwa kushirikiana na Mayahudi, iddata maratin, mara kadhaa. Wana mikataba iko mezani, iko kwenye, imehifadhiwa, lakini walikuwa wanafanya majaribio ya kufanya fujo mara kwa mara, ala harbi almuslimin, ya kuwapiga vita Waislamu. Kwa hiyo sura hii ilikuwa inalazimika ije kuwawekea taratibu, wakifanya hivi fanyeni hivi. Wa khana tawaifu lyahudi Banu Nadhir, kuna na kabila moja ya Mayahudi ambayo inaitwa Banu Nadhir, nao walimfanyia Mtume khiana. Pia alikuwa ana mikataba nao, lakini walifanya khiana, wakaenda kinyume pia na mikataba. Banu Nadhiri walifanya hivyo, wa Banu Quraidha, na Banu Quraidha pia ni kabila ya Wayahudi, walivunja mikataba na Mtume. Wa Banu Qainuqa, na kabila nyingine ya Wayahudi inaitwa Banu Qainuqa. Banu Nadhiri, Banu Quraidha na Banu Qainuqa, hizi ni kabila za Mayahudi ambao walikuwepo Madina. Mahadu alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walivunja mikataba yao ya ahadi za kiapo walizoahidiana na Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanaqadhu uhudahum marratin wa marratin, walikuwa wanatengua ahadi zao mara nyingi, mara kwa mara wameenda kinyume, wamefanya kituko hichi, alafu wanasema tulighafilika, ubinadamu tu, tusamehe, usilichukulie uzito, halirudii tena, lakini wanapanga jengine. Hii ilikuwa ndo tabia yao. Falam yaud min alhikmati an yabqa almuslimuna mutamassikina biluhudi waqad naqadaha a'dauhum. Sura ikawawekea wazi, ikatoa agizo, si vyema kwa Waislamu kung'ang'ania kuheshimu mikataba ambayo maadui zao wameshaivunja. Wakivunja mkataba, unganisheni tu na nyinyi, mkataba ndo unakuwa umevunjika, sio wao wanavunja mkataba halafu nyinyi mseme hatuna mkataba nao, achia tu, watakufanyieni kitu mbaya. Wakianza wao kuuvunja ndo umevunjika huo, malizaneni nao tu, ndo sura ilivyoelekeza. Fanazalat suratul karima, ikateremshwa sura hii tukufu, biilghai tilka aluhud wa nabdhiha ilaihim. Sura ikaja na maagizo kwamba mikataba yenu yote mliyoweka na watu hawa imemalizika, itupilieni mbali, haifanyi kazi tena. Tena maagizo yaliyo kwenye sura hii ala waduhin wa basira, hayakuzungumzwa kwa mafumbo, ni lugha iliyozungumzwa ya wazi na ikajengewa hoja.
Unavunjwa mkataba kwa sababu moja, mbili, tatu. Sura iko wazi, haikuzungumza kwa mafumbo. Na hayo maagizo yaliyo kwenye sura hii yakawa kwa Waislamu ni sheria, waisimamie katika utekelezaji wake. Lianna nakithina, kwa sababu wale wanaoanza kutengua ahadi, kuvunja mikataba, la yatawarrauna anil khiyana kama sanahat lahum alfursa, hawa makafiri hawakuacha kufanya khiana, kumfanyia khiana mtume na wafuasi wake. Kullama sanahat lahum alfursa, kila wakipata fursa wanaitumia. Wakipata watu wa kuwachokonoa, tuko pamoja, nyie kianzisheni kwa huko, si tunakuja na jeshi la watu 3,000. Wanasema hiyo imekaa vizuri, tutaanzisha, lakini msije mkatutelekeza, haina shida. Wanafanya hivyo, hawatimizi ahadi, na wakipata fursa walikuwa wanaitumia. Wabidhalika qataa Allahu taala ma baina almuslimina walmushrikina min as-silati, na hiyo ndo sababu Allah akakata mafungamano ya mikataba kama haya, kama hii baina ya Waislamu na washirikina. Fala ahdun, hakuna tena makubaliano, wala taahudun, wala hakuna kuheshimu mikataba yenu hii, wala salmun, wala nyinyi Waislamu hamtakiwi kujisalimisha, mkawaacha wafanye watakavyo, mkasema siku ya kiyama ipo tutaonana. Fanyeni na nyinyi kitu mpaka mlinde heshima yenu. Wala amanun, wala hapana amani hapa, maana wao ndo huanza uchokozi, wakawaondoa mbele kusema jamani, amani, amani kitu muhimu, msivuruge amani. Wao wanaanzisha kwa kutokuwa waaminifu, hawatendi haki, halafu wanaimba wimbo amani, amani, amani. Waislamu kwa kupitia sura hii wakaambiwa wasio wapumbavu kiasi hicho, hamna ahadi, nyinyi kama wameanzisha unganisheni tu. Hapana vitu hivyo, hapana ahadi, hapana mikataba, hapana amani. Baada an manahahumullahu fursatan kafia, baada ya Allah kuwapa fursa hii ya kutosheleza. Hiya siyaha fil ardi arba'ati ashhurin, fursa waliopewa washirikina, wameambiwa wajipange wafanye mambo yao kwa muda wa miezi 4 katika ardhi ile. Miezi 4 wafanye mambo yao, wajiandae, wajipange. Baada ya miezi 4 vita vinaanza. Yantalikuna fiha aminin, kwa miezi 4 hii baada ya kushuka maagizo watafanya mambo yao katika Maka na Madina wakiwa na amani. Liyatamakanu min adh-dhafri watadabburi fi amrihim, Waislamu watumie muda huu kujipanga, na sio siri kwamba ni ajenda ya siri, na washirikina wamesomewa hadharani, watumie muda huu kujipanga. Kila mmoja ajue hapo mbele kuna vita, kwa hiyo wajiandae kutafuta ushindi. Na huu ndo uadilifu wa Allah. Hakuwashtukizia tu kihadaa, kawaambia mikataba yote imevunjika na mna fursa ya kujiandaa kwa muda wa miezi 4. Baada ya miezi 4 hamna amani tena hapa. Wayakhtaru ma yarauna fihi almaslahatu lahum, kwa kipindi hiki cha miezi 4 wakitumie kutafuta kile ambacho wenyewe wataona kina maslahi nao, wabakie au waondoke. Wa fi dhalika, na katika kadhia hiyo, nazala sadra surati alkarima, ndo ziliteremka hizi aya za mwanzo za sura hii tukufu. Baraatu minallahi wa rasulihi ni tangazo la kujitenga, kujitoa kwenye mikataba yote, linatoka kwa Allah na mtume wake. Ila alladhina ahadtum minal mushrikin, tangazo hili mlisome liwafikie wale mliokatibiana nao katika washirikina. Thumma Halafu baada ya hapo talatha alayatu, zikafuatia aya kwenye sura hii fi qitali naqidina liluhudi min ahli alkitab. Hizo za mwanzo zinawahusu washirikina ambao ni watu wa Maka. Aya zilizofuata zikazungumzia amri waliopewa Waislamu kuwapiga vita wale walioanza kutengua ahadi katika watu wa kitabu, Mayahudi, mainly walikuwa ni Mayahudi. Allah akawaambia Waislamu chini ya kiongozi wao Mtume, qatilu alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir ila akhiril aya, piganeni na hawa ambao hawamuamini Allah wala hawaamini kuwa kuna siku ya malipo, ambao ni watu wa kitabu. Waqad tanawala alhadithu anhum, yamezungumzwa kwa upana mazungumzo kuhusiana na watu hawa, ma yaqrabu min 20 aya, kwa kiasi kinachokaribia aya 20. Kwenye sura hii aya kama 20 zinadili na maelezo ya watu wa kitabu. Kashafa Allahu subhanahu fiha alqina an khafaya ahli alkitabi, Allah amezungumza kwenye aya hizo kwa upana yale yaliyojificha katika nafsi za watu wa kitabu. Mkionana nao wanatabasamu, mnawaona kama waungwana. Mkizungumza nao wanakuwa ni werevu wa kujieleza, wana hoja nzuri, lakini nyoyoni mwao huwa kuna vitu vibaya vilivyofichikana. Hivi ndo vinavyofanya kila mara wamezua hili, wamezua hili, wamezua hili. Waman tawat alaihi nufusuhum min khubthin wa makrin. Aya hizi pia zimetuelezea kilichofutikwa katika nafsi zao katika ukhabithi, na ni wengi wa vitimbi, watu wepesi wa kufanya vitimbi, mara wamepanga soo hili, mara soo hili. Wa hiqdin ala lislami walmuslimin, jengine lililomo katika nyoyo zao watu wa kitabu ni ile hiqdi, roho mbaya walionayo dhidi ya Uislamu na Waislamu wenyewe. Wa aradat suratu, pia ikaelezea sura hii lihadafi thani, lengo la pili. Lengo la pili la kuletwa hii sura huwa sharhu nafsiyati almuslimin hina stanfarahum ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam lighazwi Rum. Sehemu ya pili imekuja kutuelezea vitu vilivyokuwa vimo katika nafsi ya Waislamu wenyewe. Sasa hao walikuwa ni washirikina na watu wa kitabu, lakini kwenye nafsi za Waislamu wenyewe, Waislamu nao walikuwa wako kwenye hali gani? Hina stanfarahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, pale alipowahamasisha mtume wa Allah wajipange waende wakapambane na Waroma. Wasipokwenda kupambana nao huko, wao wanajipanga kuja kuivamia Madina, wazungu hawa. Na mtume alikuwa hapendi avamiwe kwake, watadhurika wanaume, wanawake, watoto, mali, majumba na nini. Yakipata tu tetesi jamaa fulani wanajipanga kuja kuvamia Madina, huwafata yeye, wakenda wakamalizana huko huko. Kwa hiyo Waislamu waliambiwa haya, shime shime ya semwana eleke jiwe, huna silaha unapewa, huna kipando unapewa. Na mtume akafanya harambee kubwa kwenye vita hivi kugharimia mahitaji ya vita. Kwa hiyo Waislamu walipopewa agizo hili, wakati mazao yao yamewiva, ni wakati wa mavuno, mazingira ya hali ya hewa, joto lilikuwa jingi, safari yenyewe ni ya masafa marefu kutoka hapo mpaka Tabuki. Walipopewa agizo hili walilipokeaje kwenye nafsi zao? Ndiyo ambayo mada ya pili iliyozungumzwa na sura hizi. Waqad tahaddathat alayatu, aya za sura hii zimesimlia anil mutathaqilina minhum walmutakhallifin. Kuna Waislamu kabisa, agizo hili kwao lilikuwa zito, Nyoyo zao zikawa ni nzito kukubaliana na agizo hili la Mtume, na wengi wakaamua kubakia nyuma. Wengine wakatoa dharura za uongo ili waruhusiwe wabaki. Walmuthbitin, kuna na wengine hawakutosheka kukaa wao tu nyuma, walikuwa wanafanya kampeni kuwahamasisha na ndugu zao usende. Haya mengine tena yamezidi kiwango, mazingira yenyewe hivi, hali ndo iko hivi, mazao yako yako vile na hivi. Kwa hiyo kuna watu wamefanya kampeni ya kuwashawishi na watu wengine wasikubali kutekeleza hili agizo, wasimtii Mtume. Wakashafati alghitaa an fatani almunafiqin. Pia aya za sura hii zikaondoa pazia, zikafungua vizibo vilivyokuwa vimesitiri fitna ya wanafiki. Bi'tibari khatarihim, aya zilikuja kutupa sisi mazingatio ya hatari ya watu hawa wanafiki, adahima, ambayo ni mbaya, ala lislami walmuslimin. Wanafiki kwenye jamii wana hatari sana kwa Uislamu wenyewe, hawana imani nao, na pia hawana imani na Waislamu. Wale wanaoupenda Uislamu wao wanakuwa wanawachukia, ni maadui zao. Wafadhahat asaliba nifaqihim, pia aya za sura hii zimefichua, zimeweka wazi, zimefedhehi uslubu wa unafiki wao, sampuli ya unafiki wao wale wanafiki, wa alwani fitnatihim, na aina mbalimbali za fitna zao walizokuwa wanazifanya. Yani kuna makafiri wa wazi wale walio expose ukafiri wao ndo wamezungumzwa mwanzo. Halafu kuna wanafiki ambao hujionyesha ni Waislamu lakini ni maadui wa Uislamu na Waislamu ndani kwa ndani, na wana vitu vingi vibaya vya shari ambavyo huwa vina udhuru huo Uislamu wenyewe na Waislamu. Kwa hiyo wana aina mbalimbali za fitna wanafiki. Watakhdhilihim lilmu'minin, halafu wanafiki ni watu ambao wanawakwaza, wanawadhalilisha Waislamu, na kwa bahati mbaya wanakuwa ni watu wako kwenye jamii ya Waislamu wenyewe. Kwa hiyo Waislamu wanadhuriwa na watu wanaoonekana ni Waislamu. Muislamu mwenzako ndo anakuwa adui yako, kwa sababu imani yako na yake hazifanani. Hata lam tadaa lahum sitran illa hatakatu. Aya zilipokuja za sura hii hazikuwabakishia wanafiki sitara yoyote isipokuwa iliondoshwa. Kama kuna nguo walikuwa wamejifunikia zote zikaondoshwa, wakabakia utupu, wakafedheheshwa, kila mtu anawajua. Kutajwa zile elementi walizonazo, kwa mwenye maarifa anajua mtu kama huyu kumbe ndo anakuwa wale, siye mwenzetu, hana nia nzuri. Wala dakhila illa kashafatha, hapakuachwa sitara wala kitu chochote kile cha kificho isipokuwa aya zilikiweka wazi. Mtu anayezihifadhi anakuwa ni mwerevu kuwatambua watu wa aina hii, mwenye kuwa na mambo haya ni mtu wa aina fulani. Fatarakatuhum baada hadha alkashfi walidahi, aya za sura hii zikawaacha wanafiki baada ya kufichuliwa siri zao na kuwekwa hadharani. Takadu talmasuhum aidi almu'minin, walikaribia wavamiwe na wale waumini wenye imani ya dhati, kwa sababu waliwajua ishara walizopewa kwenye aya walikuwa wanazikuta kwenye baadhi ya watu. Kwa hiyo watu kwa chuki na hasira zao walikaribiana waingiane maungoni, lakini kuna nidhamu, na bahati nzuri Waislamu wanamuheshimu kiongozi wao Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawafanyi jambo mpaka wapewe agizo, na wakidhamiria kufanya jambo wakikatazwa wanakuwa wanakatazika. Waqad istaghraqa alhadithu anhum, kwa hakika aya za sura hii zimeenda mno ndani kuwasimulia wanafiki. Maadhama surati, kwa kiwango kikubwa, sehemu kubwa ya aya za sura hii zimewazungumzia wanafiki. Badaan min qawlihi ta'ala, Kuanzia panapo kauli yake Allah mtukufu, lau kana aradan qariban wa safaran qasidan lattabauka. Lau kana aradan qariba, kama yangelikuwa ni malengo yenye faida ya karibu, wa safaran qasida, na safari yenye mafanikio ya kiuchumi ya kidunia, lattabauka, wangelikufuata. Lakini waliona safari yenyewe haina mafanikio, huku tunakoondoka ndo tunapoteza hayo mafanikio na mambo mengine. Kwa hiyo vitu vilikuwa vinatibua mambo, watu wenyewe wakawa wanatambuana. Kuanzia aya hiyo ndo ilizungumzia siri za wanafiki kwa kina, ila kaulihi taala, mpaka kwenye kauli yake Allah mtukufu aliyosema, la yazalu bunyanuhum alladhi banau ribatan fi qulubihim, kwenye ule msikiti uliojengwa kwa malengo ya kumdhuru Mtume. Wamejenga msikiti wao kwa zama hizo ndo mzuri wa kisasa kuliko wa Mtume, halafu wakapanga mfunguzi wa msikiti aje atufungulie Mtume, wamhujumu pale, wamuue msikitini kwao. Waislamu wamefanya hivyo, sio makafiri, lakini huwa wanapata na mchango wa mawazo, fikra kutoka kwa makafiri kwa sababu ni ndugu zao. La yazalu bunyanuhum alladhi banau, halitaacha jengo lao hili walilojenga wenyewe wanaliita msikiti, ribatan, hili lina hitilafu, lina mashaka. Fi qulubihim, mashaka yao yatawapa wao raib kwenye nyoyo zao. Ila an taqatta qulubuhum wallahu alimun hakim, mpaka wafe, watabaki na mashaka yao ya roho mpaka wafe. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mwenye hikma na mwenye elimu. Walihadha samaha baadhu sahaba alfadhiha, kwa sababu hii ya kwamba imekuja kufedhehesha siri za ndani za watu, baadhi ya masahaba sura hii wakaiita jina Suratul Fadhiha, sura ilokuja kuwafedhehesha watu. Walikuwa wamejificha hawajulikani, lakini baada ya kusomwa hizi aya wakafedheheka, wakawa wanapita kama wako uchi, wanaonekanwa na wanajulikanwa tabia zao na siri zao. Liannaha, imeitwa hivyo kwa sababu sura hii fadhahat almunafiqin, imewafedhehesha wanafiki, wakashafat asrarahum, ikaja kufichua siri zao ikaziweka hadharani. Qala Sa'id ibn Jubair, amesema sahaba huyu Sa'id ibn Jubair, sa'altu ibn Abbas an surati Baraa faqala, Sa'id ibn Jubair anasema nilimuuliza Abdullah ibn Abbas kuhusu suratu Baraa ambayo ndo sura hii. Faqala, akanijibu kwa kusema tilka alfadhiha, sura hii ni fedheha, ni sura ilokuja kufedhehesha. Mazala yanzilu wa minhum wa minhum, hazikuacha aya za sura hii kushuka, ila na wao wanakuwemo tu, wanatajwa kila zikija aya na wanafiki wanazungumzwa. Hata khifna alla tada minhum ahadan, mpaka tukawa na wasiwasi habakishwi mtu, hatafedheheshwa kila mtu kwenye sura hii. Waruya, na imesimliwa pia an Hudhaifa ibn al-Yamani, kutokana na sahaba Hudhaifa ibn al-Yamani, annahu qala, Hudhaifa akasema hivi, innakum tusammunaha surata tauba, nyinyi munaiita sura hii suratu tauba, wa innama hiya suratul adhabi, lakini hii sio sura ya tauba, hii ni sura ya adhabu. Imekuja kutaja maadhabu humu, watu hawa hawa mwisho wao hivi, hawa hawa mwisho wao hivi, hawa Allah atawafanya hivi. Hii ni sura ya adhabu, sio ya toba hii. Wallahi, akasema Hudhaifa kwa kuapa kwa jina la Allah, wallahi ninaapa kwa jina la Allah, ma tarakat ahadan min almunafiqina illa nalat minhu, sura hii haikumbakisha mnafiki wa aina yoyote ila imemgusa, ila imemuelekea. Wa hadha huwa sirru, na hii ndiyo siri, Fi adami wujudi albasmala, ya kukosa bismillahi sura hii. Maana bismillahi ni matamko ya kheri na amani, lakini hii sura haijaja kwa kheri kiasi hicho. Yaani wewe kama unaenda kwa mtu munatafutana roho kupigana, halafu ukifika nyumbani kwake asalamu alaikum, utamsalimia kweli? Na umeenda kwa shari, huanzi kumsalimia. Kwa hiyo na sura hii haikuwekwa bismillahi kwa sababu bismillahi ni ufunguzi wa kheri, amani, bishara na vitu kama hivyo. Hii ni sura imekuja kutangaza vita moja kwa moja, hamna bismillahi humo. Wa hadha huwa sirrun, hii ndiyo siri, fi adami wujudi albasmalati fiha, ya kukosekana bismillahi kwenye sura hii. Qala Ibn Abbas, na amesema Abdullah ibn Abbas, sa'altu Ali ibn Abi Talib, nilimuuliza Ali ibn Abi Talib, lima lam yuktab fi bara'atin bismillahir rahmanir rahim. Mabingwa wote hao ni watu ambao Allah kawapa elimu. Abdullah ibn Abbas anamuuliza Ali ibn Abi Talib, kwa nini haikuandikwa bismillahir rahmanir rahim kwenye suratu Baraa? Qala, Ali akajibu hivi, lianna bismillahir rahmanir rahim amanun, kwa sababu bismillahir rahmanir rahim amani. Hayo maneno yenyewe yanafidisha amani. Wa bara'atun nazalat bisaifi, na baraa imekuja kutangaza vita, haifanani hapo na bismillahi. Imekuja kutangaza vita, watu washike panga wapambane. Laisa fiha amanun, ujumbe uliokuja kwenye sura hii hamna amani hapo. Kwa hiyo bismillahi haifanani kuwekwa hapo. Jawabu ya Ali ibn Abi Talib. Waqala Sufyan ibn Uyayna, sahaba mwingine Sufyan ibn Uyayna amesema, innama lam tuktab fi sadri hadhihi surati albasmala, kwa hakika mwanzo wa sura hii haikuandikwa bismillahi, lianna tasmiyata rahmatun, kwa sababu kusema bismillahi ni rehma, warahmatu amanun, na rehema maana yake ni amani. Wa hadhihi suratu nazalat bilmunafiqina wa bisaifi, sura hii imekuja kukashifu siri za wanafiki na kutangaza vita kwa upanga. Wala amanu lilmunafiqin, wala hamuna amani kwa wanafiki. Kwa hiyo maudhui ya sura ilikuwa inalaiki sura isiwekewe bismillah. Wa biljumla, na kwa ujumla, fa inna hadhihi suratul karima, hakika ya sura hii tukufu, qad tawanalat at-taburu al-khamis, sura hii imezungumzia mambo matano muhimu baina sufufi almuslimin, baina ya safu za Waislamu. Ala wahum, eleweni mambo yenyewe ni haya. Almunafiqun, imezungumzia kwa upana maudhui ya Waislamu wasiokuwa sawa, wanafiki. Alladhina hum ashaddu khataran min almushrikin, wanafiki wamo ndani ya Waislamu na wanaonekana Waislamu, lakini hatari yao ni kubwa zaidi kuliko wale washirikina wenye kuabudu masanamu. Adui yako wa ndani aliye karibu nawe ambaye humjui ni mbaya kuliko yule ambaye yuko wazi anajitangaza, mimi adui yako, kaa na mimi mbali. Huyu ni mwenye hatari zaidi. Fafadhahatuhum, kwa hiyo hawa wanafiki sura hii imekuja kuwafedhehesha. Wakashafat asrarahum wa makhazihim, ikaondoa zile stara zilizokuwa zimeficha siri zao na ikawahizi, ikawafedhehesha. Saidia kujitenga, kujiepusha na unafiki. Alqashqasha ni kama vile unavyochukua kungu ukapiga jiwe ukapasua koko lile gumu, ukataka koko nani, ile mbegu ya ndani ukala.
Kwa hiyo hii sura, kama ulikuwa una mentality ya unafiki na hutaki uwe hivyo, inakupa njia ya kuachana na unafiki, ujenge imani yako vizuri. Au unaishi kwenye mazingira ya unafiki, wanafiki wanakukwaza bila wewe mwenyewe kujua, mbona sisongi mbele, nani ananivuta nyuma? Basi unajua siri za waliokuzunguka na utakuwa una njia ya kuweza kuepukana nao. Kumbe kikwazo ni hawa, kwa hiyo unaweza kuepukana nao pia. Watubu'thir, na kama walivyo idha bu'thira ma fil qubur, bi'thar, kufukua au kufufua, inaitwa sura ya kufufua. Tubathiru an asrari almunafiqin, imekuja kutibua, kufukua siri zilizofichikana za wanafiki. Kama ulikuwa huwajui, ukisoma kwa umakini utawafahamu, kwa sababu ishara zote zimewekwa. Mtu akiwa hivi anakuwa hayuko sawa, kaa naye mbali, chukua tahadhari. Kwa hiyo imeitwa jina hilo kwa sababu imekuja kufukua vitu vilivyofichikana, kukusaidia wewe ujue, upate msaada. Pia sura hii watabhathu anha, unaweza ukafanya bahthi, utafiti, ukakusaidia kujua katika jamii yangu ni watu gani kwangu kikwazo, nichukue tahadhari na nikae nao mbali. Watuthiruha watahfiru anha, tuthiruha, ithar ni kutibua tibua, kama vumbi linavyotibuka wakati wa mwendo mkubwa. Watahfiru anha, hii kufukua kitu kilichokuwa kimezikwa. Kwa hiyo unaweza ukafukua ukajua kilichokuwa kimezikika ndani kwenye jamii unayoishi. Watafdhahuhum, halafu pia sura hii aya zake zimekuja kuwafedhehesha. Kama walikuwa hawajulikani, ukisoma vizuri kwa makini utakuwa unawafahamu kwa alama zao. Taarifuhum bisimahum, utawajua kwa alama zao. Watunakilu bihim au watanakulu bihim, unaweza ukawasajili kama ulikuwa hunao, utawasajili, utawajua. Watasharuduhum, halafu pia sura imekuja kuwafukuza. Mtu Muislamu muumini wa kweli anapomfahamu adui yake ambaye huyu ndo kwangu ndo kikwazo, hawezi kubaki naye, atamtimua tu. Watudamdimu alaihim, halafu inawaangamiza au kuwatokomeza kabisa. Kwa hiyo haya ndo sababu yaliyopelekea kupatikana majina mengi, kila mtu kaita vyake kwa jinsi hisia ilivyokuja karibu moyoni mwake baada ya kuifahamu. Suratu Baraa, aya yake ya kwanza ndo hiyo baraatu minallahi wa rasulihi, na tumesema sura hii haina bismillahi, inasomwa hivyo hivyo tu. Baraatu minallah, baraatun ni tamko la kuvunja makubaliano au kujitenga na kitu. Watoto wa mjini siku hizi husema ninakukataa bwana. Akikwambia ninakukataa, manake chukua tahadhari na kaa naye mbali, yani sina maskhara na wewe kabisa, wala usijisogeze kwangu. Ya ziada kwa waliowazidi kwa mbinu, lakini baada ya miezi minne hapa kinanuka, ndo maana yake. Wa anna Allaha mukhzil kafirin, eleweni Allah ni mwenye kuwakhizi makafiri, yani anawafedhehesha, mtafedheheka mwaka huu. Wa adhanu min Allahi, na hili ni agizo kutoka kwa Allah, wa rasulihi, na mtume wake. Agizo linatoka kwa Allah na mtume wake, ila nasi, linatakiwa lisomwe, wasomewe watu wote. Yauma alhaji alakbari, siku ya hija kubwa, yani siku ya Arafa, siku watu wamesimama kwenye uwanja wa Arafa, makabila yote, nchi zote zimeleta watu wao pale, wanakuwepo siku hiyo. Pale lisomwe tangazo hili kwamba Allah na mtume wake wanawatangazia watu wote kwenye hija hii, anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu. Allah na mtume wake kuanzia leo mutakaposikia tangazo hili, kavunja mikataba yote, makubaliano yote na washirikina hayapo sasa.
Kama mlikuwa mnajua kuna mkataba fulani, kuna mkataba fulani, sijui wa tarehe fulani, wa mahala fulani, watu mliohudhuria hapa eleweni mikataba hiyo imekufa na Allah na mtume wake ndo wametangaza hivyo. Kwa hiyo washirikina watalipata tangazo na wale mahujaji waliokuja kuhiji wataondoka wakarudi kwao na tangazo hilo, taarifa itakuwa ishaenea ulimwengu mzima. Allah na mtume wake wamevunja makubaliano yote ya amani. Sasa wakikichokoza kitanuka. Fa in tubtum, lakini kwa taarifa yenu pamoja na tangazo hili, fa in tubtum, kama mtatubu mkataadabu mkaishi kwa adabu na heshima, amani mtaianzisha nyinyi mkipenda na mtaitoesha nyinyi mkianza. Fa in tubtum, kama mtatubu, fahuwa khairun lakum, kutubu ni kheri kwenu, kubalini yaishe, mtaishi kwa amani. Wa in tawallaitum, mukipuuza agizo hili, faalamu, eleweni, annakum ghairu mu'jizillah. Allah karudia, kama mtaona muingie vitani, faalamu, eleweni, annakum ghairu mu'jizillah, nyinyi hamna uwezo wa kumshinda Allah. Ghairu mu'jizillahi, hamuwezi kumshinda Allah. Wabashiri alladhina kafaru bi'adhabin alim, na ewe Mtume wabashirie hawa makafiri wanajidai katika siku zao chache za uhai wa dunia, wakiondoka duniani wabashirie watapata adhabu inayouma. Kwa leo inshallah, kutokana na muda tuishie hapa. Tutakuja kuanza kusoma aya ya kwanza kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Assalamu alaikum.
Mungu wa Mwanza. Haya, bismillah, twende
Swali kidogo.
kiswali kidogo. Haya, tuendelee.
Kwenye Suratu Al-A'raf kuna aya sijui ya kupata, lakini yasema lau kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alayhimul qatlu ila madaji'ihim. Mimi nataka kujua tu kwamba kulitokea tukio gani mpaka ikashushwa aya hiyo hapo.
Tukio ni la watu mukhallafina. Kuna watu wanaambiwa jukumu la ulinzi ni la kila raia. Wakati ule wa Mtume hakuwa na jeshi, makambi ambayo wana askari waliosajiliwa. Pakitokezea tishio la vita, kila mwanamume mwenye uwezo wa kushika silaha anapaswa ashike silaha aende kulinda mji na watu wake. Sasa kuna watu wengine waoga, Waislamu, lakini anaona mimi nikienda vitani naenda kufa na kuishi anapenda. Ndo wakaambiwa kama mnakimbia kufa, watu huenda vitani wakarudi. Wengine wala si wapiganaji wazuri kama Badri vile, hawakufa wengi, na si wapiganaji kihivyo, hawana silaha, si wamerudi. Kama mnaogopa kufa, hata mkawa kwenye majumba yenu tena imara yenye ngome, mauti yatakufikeni huko huko. Kwenda vitani sio kufa, ndo hikma yake. Kuna watu mijoga, ikipewa amri kama hiyo inatafuta tafuta sababu. Mimi nyumbani kwangu hakuna mtu, mimi mwenyewe ndo mama napikia watoto na hivi na hivi, kwa hiyo naomba uniruhusu. Ndo hiyo ndo hikma yake, maana yake.
Wengine wanasema waumwa, wengine wana hivi, wengine wakisema waumwa.
Ndo hivyo, dharura nyingi zimo zimeelezewa kwenye aya mbalimbali za Qur'an, kama kwenye suratu Ahzab, sema yaquluna inna buyutana auratun wama hiya biaura in yuriduna illa firara. Saa nyumbani kwangu hakuna mtu, ndo mie tu Mtume, na ndo nimebaki na watoto, nikiondoka watoto hawana msimamiaji. Muongo, anataka asende tu kule. Hizo ndo sababu za kushuka aya hizo nyingi unazosema.
Kwa hiyo zilikuja kuwajulisha pia kama tulivyosema darasa iliyopita kwa swali kwamba hao waumini wa kweli na hawa ni wanafiki.
Ndiyo, wengine si wanafiki, lakini ni ile woga. Ana imani nzuri, lakini mwenye imani nzuri huwa haogopi. Mpaka ukawa unaoga kiasi hicho, imani yako kiwango chake kidogo. Sawa. Haya.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin.